Kuna wananchi ambao wameandika kero hapa, lakini zipo kero hazikuandikwa. Lipo jambo la ambulance. Nimepata malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, wananchi kudaiwa kuchangia ambulance wanaopeleka hospitali. Ninaielekeza hapa na DMO yuko hapa. Ambulance sitaki mwananchi alipishwe kwenye huduma ya ambulance. Wananchi wanapokuwa wana matatizo, maana yake ile ni huduma ya dharura. Wakati huo mwananchi anahitaji huduma ya haraka. Kwa hiyo wananchi wahudumiwe na serikali ibebe huo mzigo ili tuweze kunusuru maisha ya watu kuanzia leo. Maana yake niliambiwa watu walishaanza kuchangishwa 130,000. Sasa hii inaweza ikasababisha tukapoteza maisha ya watu bila sababu za msingi. Hakuna mtu anayetamani kupanda kwenye ambulance, anaingia mule kwa sababu imelazimu. Kwa hiyo hospitali mjipange kuhakikisha hili linafanyika bila kulipisha wananchi. Rais wetu anatupenda, anajenga vituo vya afya, anajenga zahanati, amejenga hospitali, na juzi tumepokea ambulance mbili mpya kwa ajili ya majimbo yetu haya yote mawili. Kwa wataweka utaratibu wa namna ya ambulance hizi kuwahudumia wananchi. Lengo letu tunataka tuwe na wilaya ambayo maisha tunayathamini kuliko fedha.